Mwana HAS-BLLION unaambiwa pande za Marekani, karibia mitaa mingi ya Marekani sasa hivi mabango ni kamata.
Kimeumana.
Yaani kuna baadhi ya watu ambao wanasema kimeumana, eh?
Mhm.
Hivi kwa nini wanatumia neno kimeumana by the way?
Ni msemo, tunasema ni lugha ya ni mvumo ni nini?
Ni lugha ya kipindi fulani ambayo inajitokeza.
Ehe.
Nadhani wanasema lugha ya msimu, lakini wale ambao wamesoma Kiswahili vizuri wana HAS-BLLION wanaifahamu vizuri.
Ambayo ni mvumo, sijui mvumo.
Yeah.
Mhm.
Sasa unaambiwa karibia kila sehemu ya Marekani video ambazo zinaonekana, picha ambazo zinaonekana ni picha za Diamond Platnumz, na of course Mwanazibiri pia anaona kile ambacho kinaendelea hapa.
Ni kamata.
Ya ni moja kati ya vita ambavyo vinaendelea sana kwa Marekani. Ukitazama hii video, of course unaweza ukaona kwamba hapa ni sehemu ya mataa wanapitaga Times Square, sehemu ambapo mara nyingi huwa kuna mabango. Nimeona mara kadhaa, nishakuona mabango ya wasanii wengine pia.
Yeah.
Ya unaweza ukaona hili bango hapa Diamond Platnumz anaonekana, lakini pia inaonekana cover.
Mhm.
Nadhani hatujaiona hii, si tumeona hii mwanzoni.
Oh, yeah, yeah.
Ya, nadhani sijajua kama ile ni ya video ama ni ya nini. Tumeona hivyo, lakini pia mitaa imekuwa hivyo, mabango ni mengi, lakini bango ambayo tumeiona sana ya Diamond Platnumz hii inamletea awareness nje,
Na sio tu hivyo Bili, ujue ni kama nini, yani ni kama baraka.
ni kama baraka kivipi?
Yes. Yani nasema it's a blessing, maana nikisema ni kama baraka unahisi labda namzungumzia baraka gani sijui. Unaona eh? Kwa hiyo ni kama baraka kuwa hivyo, kwa sababu kwa msanii wa Tanzania au wa nchi yoyote yule kukuta wanamsapoti nje na nje ya nchi yake ni kitu kizuri.
Yeah, na of course pia tumeona mara nyingi wasanii wanakuwa supported kwenye nchi zao tu, sio kwenye nchi za ughaibuni.
Mhm. Yeah.
Yeah, lakini pia nadhani hapa Diamond Platnumz akili ya kibiashara imekuwaga ni kubwa sana hapa, na uhakika wameinvest kwa sababu hao ni mabango ya biashara barabarani kabisa, na tunafahamu ya kwamba pia kuna wale maagent ambao wamekuwa wakipeleka wasanii nje wakifanya promotion kama DMK, so najua ndo ambao wamefanya kazi hiyo.
Sasa yeah. Mhm. Na ndio swali ambalo nilikuwa pia nataka niulize kwamba tu wameona muziki wa Diamond wakaamua kusupport, oh, ni Diamond mwenyewe kasema no, natakiwa nifanye jambo, akaweka mpunga wake na vitu vikang'aa kama hivyo.
Mimi nadhani yote yanawezekana, either amesapotiwa na watu, watu wanaweza akachukua picha. Unajua picha huwa zinatembea, eh?
Mhm.
Wale ambao wanapenda, kama watu wanachora tattoo, kama watu wana uwezo wa kutengeneza t-shirt kwa gharama zao, basi vyote vinawezekana pia.
Halafu pia Bili, ujue kuna kitu nimegundua. Unasemaga mimi mwanasayansi wako nagundua vitu. Okay, kuna kitu nimegundua na kitu ambacho nasema nimegundua ni kwamba ujue hizi dance challenges hizi zinawasaidia sana wasanii, kwa sababu unakuta challenge imefanywa na watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali, mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa hivi pia kufanyika, yawezekana ikawa ni support maybe.
Yeah, na moja kati ya kitu ambacho nimekipenda, unajua ndio maana nikasema sometimes biashara ya muziki inahitaji pia akili nyingi na mambo mengine mengi. Bwana Spironi, ukiwa unatazama vizuri kwenye hii video utaona pia namna ambavyo Amazon amefanya jambo.
Oh yeah.
Ameweza kuipeleka mpaka kwenye akaunti ama kwenye platform ya Amazon.
Mhm.
Amazon ni mtandao ambao unamilikiwa na tajiri namba moja duniani.
Yeah.
Yeah, so unaweza kuona kwamba ni sehemu pekee ambayo pia ni nzuri na ni sahihi. Lakini pia Amazon ni sehemu ambazo hazitofautiani sana na mitandao ile mingine ambayo inanunua na kuuza kazi za wasanii. Kwa sababu pia huku watu huwa wanauza vitu vyao.
Mhm.
Tunaona kuna biashara nyingi sana ambazo zinafanyika.
Mm.
Kuna watu ambao wanaagiza vifaa vya nyumbani, kuna watu ambao wananunua soft copy za vitabu ya.
Vitabu nini? Yeah.
Kuna watu ambao pia wananunua na kuuza vifaa vya kielectronics, mambo mengi sana. So nadhani pia soko la mziki kwake pia limeonekana huku, that's why pia imeonekana hivyo. Lakini pia unaweza kuwa unaona kuna bango ambayo inaonyesha sasa, nadhani alikuwa kama Kilimani, eh? Halafu kuna bango ilikuwa mbele yake, halafu tunaona kuna kamata, halafu ni pembezoni mwa barabara.
Mhm. Mm.
Unaweza pia ukawa unaliona hilo.
Nimeliona vyema kabisa ila hapo
Moja kati ya mabango pia ambayo yanamtangaza kwa nchi ya Marekani. Wale ambao mnaishi Marekani pia mnaweza mkawa mnatuambia kwa upande wenu. Sisi tunaona hizi video ambazo Diamond Platnumz anakuwa ameziposti. Zipo maeneo mengi ama ni maeneo yale specific ambayo wameposti, halafu pia yeye anakuwa anapita pale.
mi nakurahisishia.
Naamini tuna wana HAS_BILLION wengi tu ambao wanaishi Marekani. So watuambie vipi mtaani kwao au huko wanakopita wanaona vitu kama hivi?
Ama mapokezi ya Kamata yako vipi?
Mapokezi ya Kamata yako vipi? Oya.
Yes, na ukija kwa Tanzania of course, wale ambao mnaishi nchini Kenya, Rwanda, Burundi, napendaga sana kutaja nchi zote. Najua of course mnatusikiliza kutoka sehemu nyingi, japo ni ngumu sana kuweza kutaja karibia kila nchi.
Oya.
Yeah, kuna Watanzania ambao wanaishi Oman na sehemu zingine.
Aha.
Of course kwa nyie, kwa upande wenu mnaweza mkatuambia pia kwa njia ya comment, huu wimbo huko mlipo nyie unasikilizwa kwa kiasi gani na watu ambao wanafahamu Kiswahili, lakini pia unasikilizwa kiasi gani na wale watu ambao hawafahamu Kiswahili, kwa sababu pia tumeona dance challenge wanafanya wazungu, watu ambao sio wa Tanzania.
Na sisi tunakwambia hatuna haja ya kusikiliza, sisi tuwekee dundo tucheze.
Kwa sababu ni mziki ambao unachezeka na nadhani pia walikuwa wamelenga hivyo.
Yeah.
Lakini pia tuje kwenye uhalisia.
Ah.
Moja kati ya kitu ambacho wewe kwa upande wako umekipenda kwenye huu wimbo kilikuwa ni nini?
Mi nilishakwambia napenda beti, napenda kucheza, napenda dance mule.
Ni uchezaji zaidi.
Tukizungumzia yes. Na kwa hiyo napenda mdundo.
Yeah, nadhani pia ndio kitu ambacho amekilenga kwa sababu ukiangalia huu wimbo kamata kamata kamata, yani kwa maneno, message ya maneno of course, kwenye 100% mi naweza nkabaki na 50, siwezi kuzidi hapo.
Mdundo naupenda. Okay.
Yani sioni message ile nzito ambayo imebebwa kwenye wimbo, lakini ikija kwenye
Asante kwa kuwa mkweli kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako.
message, unajua Diamond Platnumz anaweza akasema mimi of course naheshimu kazi ambazo anazifanya, anafanya kwa target.
Aha.
Diamond ni mtu ambaye anakuambia kwamba I'm a go getter. Kuna kale ka slang fulani hivi anakatumia kwa Kimarekani. Yani akiamua kuambia I wanna make you dance, basi utacheza sana. I wanna make you cry, basi uta cry sana. I wanna make you go emotional, utaenda emotional. Huu wimbo alikuwa ameudedicate kwa ajili ya kudance. Ndio maana umesema kwamba unapenda mdundo tu.
Na by the way, shout out to Diamond pia Billy, kwa sababu namuona sasa hivi kiukweli anacheza.
Ndio.
Ndio maana anakwambia yani yeye kibongo bongo anawakalisha kwenye kudance.
Ah, yeah, sure. Kwa kucheza, yeah.
Yes.
Kuna watu ambao wanafanya vizuri kama Msama pia.
Kwa hiyo hilo mimi na appreciate. Yeah, lakini tukizungumzia sasa kwenye suala la wanaoimba na kucheza ambao yeah, anacheza
Kwa wale ambao wanafanya, yeah, ni dancer mzuri sana. Niseme tu kwamba wanasema moja kati ya sifa kubwa ambayo amejaliwa kuwa nayo ni mtu ambaye ana tune na anatumia muda mwingi sana kuweza kujifunza.
hivi, ile anaitwaga Diamond Platnumz
Ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi.
Electricity Fire
Yeah, ni moja kati ya kitu ambacho aliambiwa. Ilikuwa ni mambo ya FIFA. Mambo ya FIFA.
kaf, ilikuwa ni kaf kule.
Ilikuwa ni mambo ya FIFA. Unamaanisha CAF CF chama cha nani? Mwana HAS_BILLION, kazi yetu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tunakuwa tumeipokea.
Ndo cha.
Endelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.